Where are you? My uncle mjomba.
Unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk. Yo.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Is that you?
What's up?
Nigga.
Mkude,
Imwana ya zile kudibago katsa mwenyego. Mkude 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 wewe. Mkude mkude sema.
kuna kazi imepatikana huku.
Nini?
Kuna kazi imepatikana.
Kuwasilia sijui natafuta kazi afu wewe na masiala
Tena unatakiwa uje Dar es Salaam leo hii.
Bana sio nafungasha mizigo kumbe unakuja huko. Wewe nitaka kukuona. Tutavuruga na hoja.
Hebu basi fanya haraka, njoo Dar es Salaam leo.
Haya. Kazi gani kwanza?
Kazi iliyopatikana ni ya uvuvi baharini.
Uvuvi?
Eh.
We alokuambia mimi mvuvi nani?
Wewe si uliniambiaga mvuvi unajua kuogelea?
Kujua kuogelea na uvuvi wapi na wapi sasa?
Sasa ukijua kuogelea si ndio uvuvi tena huo?
Kuoga najua lakini sio kwenye maji ya chumvi. Nataka masiala na papa mimi.
Bwakila.
Bwakila imwana kigoda imwana.
Nini wewe?
Bwakila imwana kigoda imwana.
Mbona sikuelewi?
Ongea bwana, mimi najiimbia imbia mwenyewe.
Hivi kwa mfano, shangazi yako amekugea mandazi 6.
Ah. Shangazi akupe mandazi 6. Unamjua unamsikia wewe?
Hebu nisikilize basi.
Ah.
Alafu baadaye akakuongeza mandazi 9.
Aha.
Lakini katika mandazi yote hayo umekula mandazi 2. Je, utabakia na mandazi mangapi?
Kwanza shangazi yupo unasema wewe mkubwa mdogo?
Tufanye mdogo.
Bora kwa mkubwa shangazi mdogo alomba wewe. Unamjua shangazi unamsikia? Uncle Stani.
Niambie.
Fanya mpango uwe, umri unazidi kwenda, kila kukicha nzio anaoa. Wewe uko hapo hapo.
Kama mwenzangu nani aliyeoa?
Ali Kiba sikaoa, una habari wewe kaoa Kenya?
Najua.
Na wewe uoe, na sio uoe Tanzania, na wewe utoke utanue matawi nje huko, tangaze nchi.
Kama wapi?
Bagamoyo, Zanzibar.
Sasa Bagamoyo na Zanzibar zote ziko Tanzania.
Bagamoyo na Zanzibar iko Tanzania. Astaghfirullah. Juzi kwenye mtihani mwanzo nimejibu nchi tofauti tofauti hizi.
Halo.
Mkude. Nitakupigia, nipo toilet.
Nini?
Niko toilet, nitakupigia.
Bwakila umeenda naye?
Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha nani mtoto nawe? Mbona kiza kumbovu?
Nipo chooni.
Oh, nijua uko nchi za watu. Ndimbo.
Niambie.
Ulamke.
Anoga.
Api bibi yako uje akabali?
Yupo.
Sasa untegeleze goya.
Aha.
Kuna sendo yago family kuna shamba dimwe ngali tunani twendera mnada mnada. Lo jutsi hano kalawira muno kalavatsi sende. Lo nikutoera noba maushauri nilongele tendechoni tisendi zino.
Hebu ongea Kiswahili basi.
Tumeuza shamba, nimepata hela, unipe ushauri nifanye nini?
Si ujenge nyumba tu.
Nijenge nyumba?
Au uweke kwenye matofali.
Ni hela, stari. Hela yote inkanue michanga. Cha upuuzi bwana.
103.3 Mbeya.
Ushaanza hivyo baba.
Umeona alichokifanya mkuu wa mkoa? Yanga wameenda kupewa uwanja badala ya eka 5, eka 7 kabisa. Umeona uwanja litalojengwa pale?
Unafahamu, lakini timu wanaoshabikia mkuu wa mkoa
Simba.
Kwa hiyo Simba wamewasaidia.
Unasema wewe nini?
Mkude.
Simba aka Chuck Norris au Van Damme na mwaga vidonge. Blood sport.
Sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam Twende beach tukatembee tembee kidogo.
sema Dharau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia dharau, mtu anamdharau binadamu, hizo ndo dharau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu sasa. Mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu. Naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu toka hapa.
Mjomba, fanya bwana unibadilishie mboga, so kila siku maharage maharage yako bwana.
Naam mjomba. Mjomba, wewe unajua hali ilivyokuwa ngumu. Alafu sasa hivi sina hela kabisa.
Unakosa hela lakini mwenzio shule huko kila siku wananipaza bwana nichapa bakola kisa maharage maharage yako unayopika kila siku.
Shuleni wao wanajuaje kama wewe umekula maharage?
Wasije we. Mimi sina kaa dawati la nyuma huko.
Aha.
Hewa upepo wote unaenda mbele kule unamkuta ticha usoni. Wasije we. Baba,
Mbona unaongea kama ueleweki?
mimi nimekamatwa
Umekamatwa nana?
wajeda wanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama eneo la jeshi. Nilikuwa sikia haja ndogo ndo nikajisaidia nikamata, nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga.
Huyu hapa ongea na baba babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro,
Kaka.
huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
Hello.
Nani?
Naongea na Kidonto.
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Epi yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Epi mmoja.
Happy upi ambao unafahamiana naye wewe?
Happy birthday.
Mkude Simba.
Hivi jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijito Nyama?
Ah, unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndo maana pakaitwa Kijito Nyama.
Nyama.
Yaani tukutane tule.
Nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini.
Stani.
Niambie Mkude.
Hivi mwanamke wako yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo.